Tulizungumza wiki iliyopita hapa tukapiga piga tu story, baadaye tukasema acha tutamtafuta mwanasaikolojia alafu tutakuja kuzungumza zaidi kile ambacho tunataka kuzungumza.
Yeah. Mhm.
Inashangaza sana lakini ndio uhalisia wenyewe uliopo.
Mm.
Inasemekana asilimia kubwa watu ambao wana upweke mwingi sana ama wamekuwa wapweke kwa asilimia kubwa ni wale ambao wako ndani ya ndoa ama wako kwenye mahusiano. Unaelewa sijui?
Mm.
Watu ambao wana upweke kuliko watu wengine wowote ni wale ambao either wako kwenye ndoa ama wako kwenye mahusiano.
Yaani Anita, unataka kusema kwamba watu ambao wako kwenye ndoa ndio wapweke na kitu ambacho hawakutakiwa kuwa wapweke, lakini sasa ni wapweke.
Yes. Tunaamini kwamba mtu aliyeko kwenye ndoa ama kwenye mahusiano ana mwenzake ambaye anaweza kumfariji akiwa labda ana shida yoyote, akiwa anahitaji msaada, anaweza kupata msaada kwa mwenza wake.
Yeah. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
Lakini iko tofauti.
Mm.
Huyu mtu anakuwa mpweke zaidi kuliko yule aliye single. Unaambia walio single wanaongoza kwa kula maisha, wana raha.
Yaani walio single wanakula bata, alafu walio kwenye ndoa
Wanaongoza kuwa na upweke,
bata wanazisikia tu.
wanazisikia tu.
Na unajua nini Anita, ni changamoto inakuja ni kwamba kama ulivyozungumza, mtu anaamini kwamba mimi ni aba ndio ni mwana, ni mume sina mke, na mimi nikirudi naamini kwamba mke wangu ndio tegemeo, kwamba kama hivyo nitaweza nikamweleza jambo langu, lakini nakuta kwamba tegemeo kumbe sio tegemeo.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Yaani ndo pale akili na yaani naona huyu ndio tegemeo, namtegemea, alafu sio tegemeo.
Sio tegemeo.
Umeona eh?
Na inaonyesha kwamba kwa nini wanakuwa na upweke mkubwa sana walioko kwenye ndoa ama kwenye mahusiano.
Mm. Mm.
Waliweka mategemeo makubwa ya baadhi ya vitu kuvipata wakiwa ndani ya ndoa ama kwenye mahusiano, alafu hawavipati.
Sana. Mm.
Sio, unanielewa?
Kabisa.
Alitegemea kwamba kule atapata faraja, lakini hapati ile faraja, anakuwa mpweke zaidi.
Mm. Mhm. Kabisa.
Alitegemea kule atapata msaada fulani kwenye mahusiano ama kwenye ndoa, lakini hapati kama ambavyo yeye aliweka matarajio kwenye akili yake.
Mm. Mm. Na ni kweli kwa sababu wanasema kwa mfano mtu ambaye yuko kwenye ndoa, wanasema kwa mfano mwanaume, mke wako ndio anatakiwa awe ndio mshauri wako wa kwanza kabisa.
Mm. Kabisa. Mm.
Sasa unaamini kwamba kuna mambo mengine huwezi kumwambia kila mtu Anita.
Mm.
Yaani mimi niko kwenye ndoa, matatizo yangu mengine nayapata ambayo ni binafsi. Naamini mtu ambaye nikimwambia hawezi kulitoa, yani atachukua lake likawa langu, eh?
Mm.
Ni mke wangu. Bwana, mke wangu kazini napitia moja, mbili, tatu.
Mbili tatu.
Sasa unakuja upati huyo mtu wa kuongea naye hayo mambo. Ndio unakuta kama tulivyozungumza hapo, mke kaja, yuko na chati na simu, yuko busy yani.
Mm. Yeah, yuko busy. Sawa.